Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno, na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tudunde sote kuna anga la michezo na burudani. Kubwa zaidi bwana ni dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024. Usiulize ni wapi bwana, uwanja ni Benjamin Mkapa, nyasi zitawaka moto kweli kweli. Hayawi hayawi yamekuwa, asiye na mwana eleke jiwe. Wanasema ngoma iko iwanjani. Niko naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi, tunakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama rekodi mbalimbali, hasa uimara wa timu zote mbili kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, hasa kuelekea kwenye mchezo wao wa watani wa jadi, dabi kubwa mno Afrika Mashariki na Kati. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu Cisco, silalamiki kabisa, niko jadid na namshukuru Mungu.
Uzima upo, ulalamiki, mambo yanakwenda mujarabu kweli kweli. Okay.
Naam,
Ni jambo jema kweli kweli kama afya yako iko madhubuti na haulalamiki.
naona mpendeza.
Naendelea kupendeza, mambo ni mazuri.
Yeah. Si hivi karibuni tu, hivi karibuni tu,
Mambo yanakwenda kuwa mazuri hivi karibuni, lakini unajua ukishakuwa una pressure haya mambo yanakuwa mazuri zaidi.
hivi karibuni tu.
Bwana, wacha nikupe taarifa njema, achana na uchokozi wa Geoffrey Mwamnyanyi. Mimi niko na taarifa njema mno kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matili ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi ukinunua bati kupitia kampuni yako pendwa ya Bati Quality. Fanya hivyo ili uweze kufurahia maisha na familia yako. Sio unanunua bati, mvua ikinyesha unatafuta mabeseni yalipo ili uweze kukinga. Hapana, kwetu unapata bati bora, imara na yanadumu kwa muda mrefu. Geoffrey Mwamnyanyi.
Unanunua bati alafu tunaona unaenda kufanya shopping ya miamvuli.
Yes, yaani unanunua bati alafu unafanya shopping ya miamvuli. Sio miamvuli, tuna mabeseni.
Kwa hiyo beseni unakinga yatakapomwagikia.
Unaanza miamvuli alafu unapoondoka kwenye miamvuli lazima chini uandae mabeseni. Sasa inakuwa sio sawa.
Hiyo usingizi unaupata?
Hapana, huwezi kupata.
Zile nta nta.
Huwezi kupata kabisa kabisa. Na kuna nyakati yanaruka mpaka kwenye mwili wako. Huwezi kupata usingizi.
Unajua umesema nimekumbuka El Nino ya mwaka 99 ilikuwa.
Okay.
99, 98, 98 nafikiri.
Ndio.
Wakati inapiga kuna siku moja nilikuwa nimetoka kufanya mazoezi, sasa nikawa nimevua jezi yangu. Sasa unajua mazingira tulikuwepo kidogo, una kutoka sehemu unayokaa na sehemu ya mapumziko palikuwa ni pana umbali kidogo.
Pana umbali kidogo, okay.
Basi ilianza kupiga mvua bila juu kuwa na wingu lolote la kutosha. Yale matone makubwa yale ya baridi pamoja na barafu ikawa inakutandika mgongoni.
Yanakudondokea.
Ndio niligundua kwamba barafu huwa pia ni kama jiwe tu.
Alafu kama jiwe.
Ilitandika. Sasa mvua kama ile ikija ikinyesha afu umeweka bati mchekea chekea hivi,
Basi yale kama mawe yanabomoa ndani.
yanashuka.
Moja kwa moja mpaka ndani.
Linatoa lile pap, ukiwa kule ndani unaona kama kitu kimebonyea.
Yes. Nikija la pili namalizia shughuli. Bana sawa, yote haya ni kwa ajili ya kukupatia bati iliyokuwa bora kweli kweli. Hapa tunazungumza na kampuni bora Bati Quality. Fanya hivyo ili uepukane na changamoto zote ambazo mimi pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi tumezizungumza kwa undani zaidi. Brother Geoff, taarifa ni nyingi kweli kweli kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
Naam.
Wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 19 watakuwa wenyeji Benjamin Mkapa wakiwakaribisha ndugu zao, majirani zao. Wengi husema ni watani wa jadi na si wapinzani. Ni kweli?
Yes, sio, unajua neno upinzani, upinzani unapatikana wakati mchezo unachezwa, kwa sababu neno lenyewe sports limetokana na hiyo neno kukinzana.
Ndio.
Sports maana yake ni nguvu ya kushindana kati ya pande mbili kwa ajili ya kuweza kupata matokeo.
Okay.
Ndiyo maana ya neno sports.
Ndio. Okay.
Haijalishi ipo kwenye football, ipo kwenye sijui volleyball, ipo kwenye tennis, ipo kwenye basketball.
Ndio. Yes.
Hiyo nguvu ya pande mbili kushindana kupata matokeo ndio maana ya sports. Kwa hiyo wewe kama unacheza tu lakini haushindani, maanake haufanyi sports.
Haufanyi sports, okay.
Utakuwa tu labda unafanya jambo jingine lakini sio sports.
Ndio.
Na ndio maana kwa mfano sana kwenye eneo kama la sport science, maana yake ni sayansi inavyoweza kutengeneza nguvu ya ushindani kwenye misingi ya kisayansi kwa ajili ya kupata matokeo ya kimichezo.
Ndio. Sawa.
Ndio sport science inajikita kwenye hayo maeneo huko.
Ndio.
Sasa neno hilo la wapinzani linaweza kutumika kwenye condition ya kucheza, lakini hawawezi kuwa maasimu.
Yes.
Hapana, maasimu unazungumza watu ambao wamehitilafiana, wana uadui.
Kama watu wana uadui hivi. Yes.
Hawa ni watani wa jadi. Maana yake ni kwamba wako kwenye state ya kupendana lakini kwa kuchekana.
Yeah.
Ndiyo maana ya watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Ndio maana Simba akifungwa utaona Yanga wanawacheka, Yanga akifungwa wanacheka, lakini bado haiondoi nguvu yao ya urafiki, nguvu yao ya kuishi kwa amani, nguvu yao.
Ndio. Okay. Very sure.
Na hii ndio tofauti ya dabi mfikiri pengine ya Kariakoo na dabi nyingine nyingi. Kwa mfano unazungumza dabi ya Casablanca, unazungumza Wydad pamoja na Raja.
Okay.
Ukizungumza dabi kwa mfano ya Misri, unazungumza Ahly pamoja na Zamalek, unazungumza South Africa Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Unaenda maeneo mengine mpaka unakuta dabi kwa mfano za Scotland huko, sijui dabi za Madrid na nini. Kuna dabi nyingine ambazo watu hata kukaa hawawezi wakakaa kwa sababu yani ni fujo.
Yes.
Watu wanaagiza kwamba mpaka dabi zikapigwa kwenye neutral ground, yani huyu asemi na huyu kwa sababu huyu ni mpinzani wa huyu.
Ndio.
Lakini kwa dabi ya Dar es Salaam yes. Na unajua hizi timu zinachekana kwa sababu ni timu ambazo zimetoka kwenye, unasema nini? Unasema zimetoka kwenye chungu kimoja.
Okay.
Ni Simba ilikuwa ni timu moja.
Okay.
Yanga wao wakaendelea kubakia kuwa kama timu ya wananchi. Simba kwa kuona kwamba wanaweza wakatengeneza timu yao kwa ajili ya ushindani, na kwa baadhi ya matukio, kuna siku nilikuwa naongea na mzee Kaduguda, akawa ananiambia jinsi gani ambavyo timu hizi timu mbili zilivyogawanyika.
Okay.
Na baadaye nilikuwa naongea pia na kocha Boniface Mkwasa, akawa ananiambia jinsi gani mambo yalivyokuwa yanatokea, na wao pia kwa historia na vitu ambavyo wamevikuta.
Mkwasa, master.
Yaani ni kama vile unasema Cisco sisi tunafanya kazi kwenye kampuni moja, sio?
Yes.
Lakini baada ya wewe kuangalia ukasema mimi basi sasa nishapata pata nguvu hivi, hebu ngoja mimi nitengeneze
Ngoja na mimi sasa nitoke niwe mpinzani. Ndio.
ndio ilitokea tu kwamba Simba anakuja anatoka mwaka 36, Yanga akabakia mwaka 35, akajirasimisha kama timu ya wananchi, na Simba akajirasimisha kama timu ya watu ambao wanaamini kwamba wana uwezo wa kujiendesha wenyewe.
Na tano. Wenyewe.
Ndio majina mengine kama kina Sunderland na mengine yakawa yameendelea kutokea huko. Sasa hizo ni historia Kongo kidogo, lakini ile nguvu unasema ya utani wa jadi ipo kwenye hiyo hali kwamba wanashindana, lakini hakuna madhara zaidi ya kuchekana na kuendelea na maisha kama kawaida.
Ndio. Okay. Ndio. Hakuna uadui. Ndio. Wanavyochekana na kuendeleza maisha ya kawaida ndivyo ambavyo wanaendeleza furaha zao, lakini pia mafanikio makubwa yanatokana na huko kuchekana kwao kwenye utani na si uadui. Maana Simba akifanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa Young Africans, wivu na mjaa kweli kweli, na Simba huwacheka Yanga na Yanga na wao huendelea kujipambanua kwenye mashindano ya kimataifa ili kufanya vyema. Hivyo hivyo pia kwa mijili hiyo Yanga na wao wanapofanya vizuri Simba wanaumia, huku Simba wanabeza yale yanayofanywa na Yanga, Yanga na wao wanawacheka Simba kwa uzuri ambao wanaofanya, mwisho wa siku tengeneza chachu ya Simba kuwa bora zaidi, na hii ndio raha ya Simba na Yanga.
Na ni nadra sana mtu wa Yanga akakiri ubora wa Simba moja kwa moja na mtu wa Simba akakiri ubora wa Young Africans moja kwa moja.
Ndio. Ubora wa Simba ngumu, akakiri ubora wa Yanga haijawahi kutokea.
Yaani hata kama ndani yake anaamini sasa hivi Yanga ni hatari, sasa hivi Simba ni hatari, nakwambia bana, unaonaje timu yetu?
Yanga ni hatari, hawezi kusema.
Ah, kwendeni zenu nyie, timu yenu na nini?
Hapo amekubali, lakini kuna kauli ukisikia za Simba na Yanga zinatoka, unajua hapo huyo ameshakubali. Unasikia mmebahatisha.
Ila mtani umeubonda.
Ndio hivyo tu mnabahatisha. Wala brother Jofu, mambo ni mengi na nyakati hizi nataka tutazame namna timu hizi ambavyo zimetengeneza uimara kwenye michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo michache tu kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, mpaka kufikia kwenye mchezo wao wa tarehe 19.
Naam.
Kwa jinsi ambavyo naelewa soka la Tanzania na soka la upande huu wa Afrika Mashariki na Kati, utuambie hizi timu mpaka sasa msimu huu tu tunataka ni kwa namna gani zimetengeneza ubora na uimara, na ipi kwako unaona imekuwa imara zaidi ya mwingine?
Unajua football ni mchezo ambao uko wazi na ni mchezo ambao wenyewe unajieleza juu ya nini kipo na nini hakipo.
Okay. Okay.
Yanga ukiwaangalia, ubora wa Young Africans upo kwenye nguvu ya kitimu, lakini pia umejifunga kwenye nguvu ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Mmoja mmoja. Okay.
Ukienda kuangalia wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao maturity yao ni kubwa kubwa kwenye michezo ya ligi, kubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Yes. Ndio.
Wamethibitisha hilo kwenye maeneo mengi tofauti.
Ndio.
Wachezaji kama kina Clatous Chota Chama wana record zao kwenye michuano ya CAF.
Sawa.
Unazungumza MVP hapa Tanzania amekuwepo, Ivory Coast amekuwepo Aziz Ki.
Ndio. Yes.
Unazungumza kina Pacome Zouzoua. Unaenda kugusa ubora wa magolikipa kama Djigui Diarra, golikipa timu ya taifa ya Mali.
Sawa. Ndio.
Nenda kwenye safu ya ulinzi, ile safu ya ulinzi ya Young Africans ndio safu ya ulinzi, kwa maana mabeki wa kati ndio safu ya ulinzi ya timu ya taifa.
Ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ukienda sijui eneo la midfield, angalia uwepo wa mtu kama Khalid Aucho.
Aucho, yes, captain pia Uganda pale.
Piga ua utamkuta anazima kwenye timu ya taifa ya Uganda, ni captain.
Ndio.
Kwa hiyo unaona imejaa wachezaji ambao ukomavu wao haukutilii shaka kwamba hawa ni watu ambao wanaweza kutafsiri mchezo mkubwa katika ukubwa walionao.
Okay.
Hiyo ni upande wa Yanga.
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia Yanga ninaona ujenzi wake haujafanywa tu na Miguel Gamondi, hapana.
Yeah.
Yanga imejengwa kuanzia kwenye misingi ya Nasri Nabi.
Nabi.
Kwa hiyo Gamondi amekuja kuichukua Yanga ambayo tayari ni timu. Yeye anachokuja kufanya anaongeza tu maarifa ya baadhi ya maarifa ambayo yanaweza kumsaidia kushinda michezo ambayo anakabiliana nayo.
Sawa.
Lakini ile muunganiko wa timu kupata timu tayari aliyekuwa amefanya hiyo kazi kubwa sana alikuwa ni Nasri Nabi.
Ndio. Nabi.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga iko katika umbo la timu, sio wachezaji ambao wanatengeneza timu.
Okay.
Yanga wana timu.
Wana timu sawa.
Uimara wa Young Africans kwa sehemu kubwa sana unajengwa kwenye safu yao ya ulinzi. Yanga wamekuwa na safu bora sana ya ulinzi tangu msimu wa mwaka jana na hata msimu huu. Unaona kwa mfano Yanga wameanza kwa kusuasua kwa kupata matokeo ya pengine ya magoli mengi, lakini timu ambayo pia haijaacha kushinda.
Ndio.
Na katika hiyo nguvu ya kutokuacha kushinda pia haijaruhusu mabao.
Mabao.
Ukiangalia hiyo picture inakupa nguvu ya kusema kwamba Young Africans kama kuna timu imara sasa hivi kwa ukanda pengine wa Afrika Mashariki na hata na kati, basi Yanga ni timu moja ambayo ina safu nzuri sana ya ulinzi.
Yeah. Yes. Ndio.
Na hii inatokana na ufanisi alionao Baka pamoja na Dickson Job, lakini uwepo wa goalkeeper Djigui Diarra. Angalia pia walinzi wa pembeni ambao wamekuwa nao kina Yao Kouassi, sasa hivi ameingia Shedrack Boka, lakini muhimili unaanza pale kwa Khalid Aucho the Tank, moja kati ya viungo ambao wana tactical discipline ya hali ya juu sana kiasi ambacho ukiwa unawashambulia Yanga mtiririko wako kufika kwenye safu yao ya ulinzi kwenda kumuona goalkeeper ni mara chache sana kuvuka kwenye miguu ya Khalid Aucho.
Ndio. Shedrack Isaka Boka. Okay. Ndio. Khalid Aucho, okay.
Na si kwamba Khalid Aucho ana sifa ya ukabaji moja kwa moja, lakini muundo wa kiulinzi wa Young Africans unategemea shape inayotengenezwa kwa haraka sana baada ya kuwa timu imenyang'anywa mpira.
Yes. Mpira, yes.
Utamwona Maxi Mpia Nzengeli na Mudathiri, au Max anacheza labda na Duke Abuya, au pengine unamkuta ni unamgusa mtu kama Sure Boy anaweza kurudi kwa haraka.
Okay. Yes.
Unamgusa mtu kama kwenye safu ya kiungo, hata mara kadhaa anaweza akamchezesha Jonas Gerard Mkude na bado wakafanikiwa kuweza kuilinda back four yao.
Ndio.
Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Young Africans ina pamoja na kuwa na walinzi wazuri, lakini bado imejengwa zaidi kwenye msingi wa shape ya timu kwenye kujilinda.
Ndio.
Na ndio maana unaona ni wagumu zaidi kupokea magoli.
Okay.
Kwa hiyo Yanga wamejiimarisha zaidi kwenye hilo eneo.
Mabao, yes.
Kwenye safu ya ushambuliaji wameanza ligi kwa kustruggle kidogo, wanakosa magoli mengi.
Ndio. Yes.
Unaikumbuka mechi dhidi ya Kagera Sugar, unaikumbuka mechi dhidi ya
Hata KMC pia.
KMC kule Mbeya, nazungumza walipokwenda kucheza na Waliopanda ligi kuu
Yes. Mbeya walikutana na timu ambayo imepanda msimu huu ligi kuu, jina linakuja linakataa, Ken Gold.
nini Gold, Ken Gold.
Yes.
Unajua Ken Gold na Geita Gold zinawavuruga watu wengi.
Yes, zinafanana, yes.
Ken Gold wamepata challenge hiyo ya kuweza kuwafunga magoli mengi, lakini wamekuja kuzinduka baada ya kushinda magoli manne.
Manne.
Ehe. Na unaona pamoja kushinda magoli manne walikuwa na deserve pengine kushinda magoli mengi zaidi.
Mengi zaidi. Yes.
Sasa hiyo picture ya ujumla ambayo imetokea inaweza kuambia Yanga wanajitafuta sasa hivi kurudi katika ubora wao kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Lakini safu kitu imara ambacho Yanga mpaka sasa wanajivunia ni safu yao ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Naam.
Sawa. Kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na wao nini hasa ambacho wanajivunia kuelekea kwenye huu mchezo mkubwa kwelikweli wa kukata na shoka, na wao ndio wenyeji wa huu mchezo. Kwa vyovyote vile kwenye mpira wa miguu tunasema ukiwa nyumbani kwako inatakiwa pia upate matokeo mazuri, kwa sababu si vyema sana kwenye nyakati kuruhusu upigwe sebuleni kwako, watoto zako wapo, mkeo amekaa anashuhudia mumeo unatandikwa makofi na kuwa haileti picha nzuri.
Na unaulizwa pige wapi? Unasema huku.
Geuza huku mpaka mama kidogo anapata wasiwasi, anajiuliza hii ina maana siku nikija kupigwa hapa msaidizi sina mtetezi.
Sina mtetezi.
Ndio.
Mimi nikiangalia Simba bado iko kwenye nguvu ya kujijenga.
Okay. Ndio.
Lakini nataka nikisema neno sijui kama utanielewa kirahisi. Uimara wa kwanza wa Simba ni Mwalimu Fadlu Davids.
Okay.
Yaani nikijaribu kuiangalia Simba tactically, ukianza kuianalyze utagundua anayeifanya Simba kuwa bora si hali ya Simba kuwa wameshafanikiwa kutengeneza timu kwa maana ya kupata ile chemistry ya moja kwa moja, ila ni kwa sababu Mwalimu Fadlu ana uwezo wa kutumia wachezaji alionao kimbinu.
Ndio. Okay. Amekuwa bora sana. Ndio. Okay.
Nakupa mfano mdogo tu. Kwenye ngao ya jamii, wakati Simba anakutana na Young Africans, Yanga hawakutegemea kama wangekutana na upinzani ambao walikutana nao kwa Simba.
Sawa.
Si kwa sababu Simba walikuwa wametengeneza chemistry, ila ni kwa sababu positioning playing, ile hali ya kujua wapi mtu asimame afanye jukumu gani kwa wachezaji wa Simba ilikuwa ni ya hali ya juu sana, na ambayo imekuwa inserted na Mwalimu David Fadlu.
Ndio. Fadlu.
Kwa hiyo ukiniuliza ubora wa Simba nitakwambia kuanzia kwenye eneo la kiungo wa chini kuja kwenye safu ya ulinzi wamekuwa bora, achilia mbali sare ya magoli 2-2 dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Lakini michezo mingine Simba wamekuwa ni wagumu sana kufungika, na wamekuwa ni wagumu kufungika dhidi ya timu ambazo unasema zina safu bora ya ushambuliaji.
Okay. Ya ushambuliaji.
Hebu chukua mechi kwa mfano ya Yanga aliyomfunga Simba goli 1-0. Simba haina hata wiki 3-4 kwenye baada ya kuvuruga kikosi chake.
Ndio.
Wanaonyesha ubora kwenye safu ya ulinzi kwa kiwango kile. Nenda kwenye mechi ya michuano ya kimataifa ilikuwa dhidi ya Al Ahli Tripoli ya ugenini, jinsi ambavyo walifanya marking yao.
Ndio.
Nenda kwenye mechi dhidi ya Azam FC kule Zanzibar, angalia jinsi gani ambavyo Simba walicheza.
Yes.
Utagundua safu yao ya ulinzi kuanzia kwenye eneo la kiungo wa chini kuja chini, na hasa anapokuwepo Yusuf Kagoma inakuwa ni solid sana. Na wamekuwa pia na safu hatari ya ushambuliaji kwa maana ya kufunga magoli.
Okay. Yes.
Ingawa safu yenyewe ushambuliaji kufunga magoli inatokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na si kwa sehemu kubwa kwamba chemistry imefanyaje, imekubali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia ubora wa Simba sasa hivi bado upo kwenye mikono ya Mwalimu Fadlu.
Fadlu.
Lakini kwenye kikosi ambacho kinaanza, ukiangalia kama ni ubora wa Simba unaotafuta, unaweza ukaupata zaidi kwenye eneo la safu ya ulinzi, kwa sababu ndio wamekuwa katika kiwango bora cha kuthibitisha kwamba timu inaweza kucheza. Yaani ukitafuta chemistry hapa nyuma, nafikiri hiyo pia kwa sababu ya aina wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo. Yaani Shomari Kapombe alikuwepo msimu uliopita, Mohamed Hussein alikuwepo msimu uliopita, Shemfono Malone alikuwepo.
Yes. Shefondo Malone pia alikuwepo.
Kwa hiyo ongezeko ni kina Shemu Karaboa pamoja na kina Abdurazak Hamza ambaye amekuja kuweka kitu cha tofauti.
Hamza. Yes.
Ukimwangalia Abdurazak Hamza alafu pengine labda kama uliwahi kumuona George Magere Masatu, unaweza kusema kuna kitu kingine, au Victor Costa na Mpoka.
Mr. Costa Jumba.
Unaweza kusema kuna mtu mwingine anazaliwa wa namna hiyo kwenye hilo eneo.
Okay.
So picha ya ujumla ya kiutendaji kwenye eneo la safu ya ulinzi inaonekana kuimarishwa. Safu ya kiungo pale anaonyesha uwezo wake binafsi Deborah Fernandez Mavambo, lakini kusema chemistry ya Simba imeiva angalau hata kwa 90% nitakwambia bado, ila ubora wa Simba upo kwenye mikono ya mwalimu Fadlu Davids.
Mavambo. Okay. Fine. Okay.
Naam.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Geoffrey MWAMNYANYI pamoja nami tulikupa namna ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans wameimarika hasa kwenye mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara toka pale walipoanza ligi hii mpaka sasa hivi wanapokwenda kukutana wenyewe kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo wa hadhi ya nyota 5 na kutana miamba hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, mitaa ya Twiga na Jangwani itazungumza, lakini Simba wenyewe wakiwa wanatoka pale mitaa ya Msimbazi. Shughuli hii si ya kitoto na wala mgeni hawezi kumwambia mwenyeji bwana kanitafutie kinywaji. Lazima awe busy dakika zote 90 na zile za nyongeza kuhakikisha kwamba anapata mambo mazuri mno kwenye dabi kubwa Afrika. Mimi naitwa Nicholas John. Geoffrey MWAMNYANYI amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itoshe kusema Wailan Lika masalam.